Mto wa Yordani, na ndio hata aliamuru Musa arudi katika mlima tena na aandike kitabu kingine kipya, praise the name of the Lord, ambaye kinaitwa Kumbukumbu la Sheria ama la Torati, Deuteronomy, praise the name of the Lord. Ni kwamba Bwana alikuwa anaona hawa watu wakivuka mto, wakikuta manyumba, wakitajirika, praise the name of the Lord, watasahau Mungu, praise the name of the Lord. Na kwa hiyo thanksgiving tukiweka katika mioyo yetu, katika nafsi zetu, inatusaidia kukumbuka Bwana. Praise the name of the Lord. That's why I'm very excited siku ya leo tukiwa na Thanksgiving and the Lord's Table. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu naye Yesu aliweka the Lord's Table. Praise the name of the Lord. Hiyo tunafanya nini? Tunamkumbuka. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo message yangu leo ni remembering God. Hallelujah. The Father, Son, and the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Mungu akiwa jangwani aliambia Musa, tuelekeze katika Deuteronomy 8, 11 to 18. Utusomee haraka sana Mtumi. We may not have a lot of time. Deuteronomy 8, because we have had the word ya kutuelekeza tu tusome hapo, then we read Samuel, then we read Luke, and then tuingie katika maombi. Praise the name of the Lord. Tuliambiwa ya kwamba Thanksgiving is about you, the person, it's about the praise you praise God, it's about the prayer you make to God, it is about that which you have, the possession you have to bring to God as a sign of thanksgiving. Praise the name of the Lord. Hiyo ilikuwa Bible study kwa wale walichelewa. It is the same day. Praise the name of the Lord.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wake wa 11 hadi 18 yasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umeongezeka na fedha yako na dhahabu na kila kitu ulicho nacho vitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa ile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu usiokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutenda mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndiyo unipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Mungu Bwana Mungu wako, maana ndiye akupeaye nguvu ya kupata utajiri, ili ulifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Praise the Lord. Hallelujah. Bwana anaambia wana wa Israeli, hallelujah, msisahau Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa maana sasa mnavuka, kwa maana sasa mnaweza kulima, kwa maana sasa mnaenda kufanya kazi, mnaenda kujenga manyumba, mnaenda kupata utajiri. Praise the name of the Lord. Mnaenda kufanya mambo na yanaleta faida. Haleluya. Msisahau ule Mungu aliyewatoa Misri, aliyewatoa katika nyumba ya utumwa, na sio hivyo tu, akawapitishia kwenye jangwa, pahali ambaye kulikuwa na njaa, palikuwa na kiu, palikuwa na nyoka, palikuwa na jua kali na upepo wa usiku. Praise the name of the Lord. Lakini mkono wa Mungu ukawa pamoja nanyi, ukawatoa kwenye nyumba ya utumwa, ukawalisha, ukawapa maji kutoka kwa mwamba, ukawaponya na kuwaokoa kwa nyoka.
Praise the name of the Lord. Anawaambia mkienda huko mkiwa matajiri. Praise the name of the Lord. Kwa maana Bwana ni mapenzi yake kwa watu wake waone mema. Praise the name of the Lord. Lakini uoga wa Mungu ni kwamba watu wakiona mema wanaanza kujisifu. Praise the name of the Lord. Wanaanza kuona vile wako na hekima kuliko wanaume wengine. Wanaanza kuona vile wanapiga biashara inaleta faida. Wanaanza kuangalia watu wengine wakiona vile wamekosa hekima. Praise the name of the Lord. Lakini Bwana anawaambia musisahau Mungu, lakini mumkumbuke huyo Mungu. Praise the name of the Lord. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupeaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya kukumbuka Mungu. Praise the name of the Lord. Ya kwamba si mkono wangu, si uweza wangu, si vile nilikuwa na kibali kutoka kwangu mimi. Kibali nimekuwa nacho kimetoka kwa Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sio vile nimekuwa na hekima nyingi katika biashara zangu, sio vile nimekuwa na kujitolea kwangu kwingi katika kazi yangu. Kuna watu wanajitolea sana kuliko wewe, lakini hawakuwa na kile umepata katika maisha yako. Kuna watu wanajichunga sana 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 sana. Praise the name of the Lord. Ya kwamba hata maji hawezi kunywa pahali popote, hata chakula anaangalia sana, na wengi wamekufa. Praise the name of the Lord. Na wewe Mungu amekujali tu, hata hujui unakula nini. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu amekuwa na wewe. Hallelujah. Amekulinda, amekufanya mema. Praise the name of the Lord. We should have the heart of Anna. In 1 Samuel 1:24 to 28, tusomee haraka ndio tuombe. Tujiandae kuomba, tujiandae kuomba. Hana ule wa Elikana.
Samueli wa kwanza 1 mstari wake wa 24 hadi 28 nasema, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo.
Aha.
Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto wa Eli. Akasema, Ee Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa, nikamwomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko.
Praise the Lord. Hana mkewe Elikana, hatuna wakati wa kusoma hapo juu. Biblia inasema kila mwaka Elikana alikuwa anamwambia tunahitajika kupanda Silo. Praise the name of the Lord. Hana anaambia Elikana, mimi sitapanda mpaka ile siku huyu mtoto ataacha maziwa. Praise the name of the Lord. Na Biblia imetuambia ya kwamba katika mstari wa 24, turudi hapo, ya kwamba wakati alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua, the name of the Lord, na akachukua ng'ombe watatu. Huyu ni dada, praise the name of the Lord. Na alikuwa anapanda mlima wa Mungu. Alichukua pamoja na huyu kijana ng'ombe zake watatu, praise the name of the Lord, na akazipeleka mpaka Silo. Haleluya! Na efa moja ya unga na chupa ya divai, Akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo, na hilo mtoto alikuwa mtoto mdogo. Praise the name of the Lord. Akaleta Samueli, kwa maana wakati alikuwa anaomba Samueli apeanwe, aliambia Mungu, ukinipa mtoto wa kijana, huyo mtoto nitakurudishia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ikawa si kurudisha tu mtoto, amemrudisha na sacrifice, amemrudisha na matoleo, amemleta pamoja na ng'ombe, amemleta pamoja na unga, amemleta pamoja na divai. Praise the name of the Lord. Na akakuja akaabudu Mungu pahali pale. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo akakumbuka Mungu aliyemuomba, akakumbuka huyo Mungu, akakuja kumletea shukurani, akakuja kumwabudu, akakumbuka nadhiri yake aliyoweka wakati alikuwa anaomba ya kwamba ukinipa huyu mtoto Mungu, unipe mtoto kijana, mtoto mwanaume, nitakupatia. Praise the name of the Lord. Na ikawa hivyo ndivyo Hana wa Elikana amefanya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ikawa hivyo ndivyo ilivyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Jua masaa imeenda, hebu tusome Luke 22 verse 19, because we are combining this Thanksgiving with the Lord's table. Ningeenda tusome hapo katika kitabu cha Luke chapter 22 verse 19 and 20.
Luka 22 mstari wake 19 na 20 nasema, akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndiyo mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Praise the Lord. Fanyeni hivi kwa kumbukumbu yangu. Praise the name of the Lord. Hata disciples, kuna kitu Yesu alikuwa anataka wawe wanafanya, wawe wanamega mkate, wawe wanakunywa kikombe, na wanafanya hivyo ndiyo asisahaulike. Praise the name of the Lord. Naye Mungu katika Deuteronomy tumesikia ya kwamba msimsahau Mungu, bali mumkumbuke yeye ndiye hupeana nguvu. Hata watu wakibarikiwa, hata watu wakiinuliwa, hata watu wakifanywa mema, tusiwahi sahau Mungu. Praise the name of the Lord. Na siku ya leo, hallelujah, tukiangalia Hana wa Elikana, praise the name of the Lord. Kwa maana si kuabudu peke yake, wale walikuwa asubuhi walisikia tunapokuja mbele ya Bwana kuna sisi kuja na kuleta vitu zetu, lakini tena kuna sifa, kuna kuinua Bwana, kuna kutukuza Bwana. Tuangalie Samuel, 1 Samuel 2. Tusomee huyo wimbo wa Hana, mstari wa kwanza mpaka wa 11 ndio tuweze kuomba. Praise the name of the Lord. Iwe ya kuongoza, na pengine tutasoma tukiwa tumesimama, ndio tuanze kuomba. Praise the name of the Lord. Tutasoma sisi zote, tusimame. You are not taking preaching, tumepreachiwa, so kwa hivyo mimi sihubiri, mimi kile nafanya ni kuwaongoza katika thanksgiving. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa maana ni katika kutubu tunakumbuka Mungu. Watu wa Nineve walihubiriwa, wakakumbuka Mungu, wakatubu dhambi zao, wakachana mpaka wanyama wao wakafunga, wakalilia Bwana. Praise the name of the Lord. Naye Mungu akakumbuka Yona akiwa ndani ya samaki, akaamuru samaki. Samaki inasikia, lakini wanadamu wanakataa. Mungu atusaidie sana. Praise the name of the Lord. Kwa sababu samaki inaambiwa enda mtupe pale kando kando ya bahari. Inakubali tu, hata ingawa ilikuwa chakula ndani yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Tusomee First Samuel chapter number 2. Hii ni wimbo wa Hana na ni ombi la Hana. Praise the name of the Lord. Sijui kama tunasoma sisi wote ama tuongoze tu katika kusoma. Hebu tumia ile iko kwa screen ndio sisi sote kama tunaweza iona tusome tukiwa pamoja, kwa sababu tunataka kutumia hii maneno ya huyu dada wetu tukiingia katika maombi ya kushukuru Mungu, ya kumwambia Bwana, umefanya mema, umefanya mema katika maisha yangu, umefanya mema katika maisha ya jamii yangu, umefanya mema katika hata kanisa letu. Umetuletea huyo dada alikuwa nani miaka 10 na sasa ako hapa ameokoka. Ukiangalia hiyo mambo Bwana ametenda huu mwaka wote, ukiangalia amepatia huyu kijana mke. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hakuwa na tumaini kitambo, lakini sasa anaonekana anatabasamu. Praise the name of the Lord. Kuna mema amefanya katikati yetu. Praise the name of the Lord. Kuna mengi tunaweza mtajia kama vile Hana alitajia Mungu. Hebu tuelekeze katika hiyo kusoma.
So nitasoma alafu mtarudia hapo ambapo nasema moyo wangu. So Samueli wa kwanza 2 kutoka mstari wake wa kwanza asema, naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana,
Amen. Moyo wangu wamshangilia Bwana,
pembe yangu imetukuka katika Bwana,
pembe yangu imetukuka katika Bwana.
kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu,
Kinywa changu
kwa kuwa naufurahia wokovu wako.
kwa kuwa na ufurahia wokovu wako.
Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana,
Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana,
kwa maana hakuna yeyote ila wewe,
kwa maana hakuna yeyote ila wewe,
wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo,
Msizidi kunena kwa kutafakari hivyo,
majivuno yasitoke vinywani mwenu,
majivuno yasitoke vinywani mwenu,
kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa,
kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa,
na matendo hupimwa na yeye kwa mizani.
na matendo hupimwa na yeye kwa mizani.
Pinde zao mashujaa zimevunjika,
Pinde zao mashujaa zimevunjika,
na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu.
nao waliojikwaa wamefungiwa nguvu.
Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula,
Walioshiba wamejikodesha ili kupata chakula,
na hao waliokuwa na njaa wamepata raha.
na hao waliokuwa na njaa wamepata raha.
Naam,
Naam,
huyo aliyetasa amezaa watoto 7,
huyo aliyetasa amezaa watoto 7,
na yeye aliye na wana wengi amedhoofika.
na yeye aliye na wana wengi amedhoofika.
Bwana huua,
Bwana huua
naye hufanya kuwa hai,
naye hufanya kuwa hai,
hushusha hata kuzimu,
hushusha hata kuzimu, tena huleta juu.
tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu. Bwana hufukarisha mtu,
Bwana hukalisha mtu,
naye hutajirisha.
naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu.
Hushusha chini, tena huinua juu. Huinua mnyonge kutoka mavumbini,
Huinua mnyonge kutoka mavumbini,
hupandisha mhitaji kutoka jaani,
hupandisha muhitaji kutoka jaani,
ili awaketishe pamoja na wakuu,
ili awaketishe pamoja na wakuu,
wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
wakakirithi kiti cha enzi cha watukufu.
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana,
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana,
naye ameuweka ulimwengu juu yake.
naye ameuweka ulimwengu juu yake.
Yeye atalinda miguu ya watakatifu wake,
Yeye atalinda miguu ya watakatifu wake,
bali waovu watanyamazishwa gizani.
bali waovu watanyamazishwa gizani.
Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda.
Kwa maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda.
Washindanao na Bwana
Washindanao na Bwana
watapondwa kabisa.
watapondwa kabisa.
Toka mbinguni yeye
Toka mbinguni yeye atawapigia radi.
atawapigia radi. Bwana ataihukumu
Bwana ataihukumu miisho ya dunia,
miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake
naye atampa mfalme wake nguvu
nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake.
na kuitukuza pembe ya masihi wake.
Amen.
Up to 11.
Oh, okay.
Sasa hiyo ni ya kusoma tu.
Kisha Elkana akaenda Rama nyumbani kwake, na yule mtoto akamtumikia Bwana mbele yake Eli kuhani.
Praise the name of the Lord. Hiyo ilikuwa ombi ya Hana. Praise the name of the Lord. Wakati amesurrender mtoto. Hallelujah. Wakati ameleta ng'ombe tatu. Wakati ameleta efa ya unga. Wakati ameleta chupa ya divai katika nyumba la Mungu lililokuwa Silo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nasi tunahitajika twende mbele za Bwana hata kabla tushirikiane katika huu mkate wa siku ya leo, kwa maana Bwana tukimtukuza, Bwana tukibariki jina lake, Bwana tukimwambia asanti, Bwana tukimkumbuka, tukikuja katika nyumba yake kumwambia vile amekuwa mwema, vile amekuwa mkarimu, vile ametufariji, vile ametupa nguvu, vile ametusaidia, vile ametuinua kutoka mavumbini akatuleta tukae kwenye meza za wakuu. Tukimwambia hayo, kuna mema yanakuja. Tuinue mikono yetu kwa Bwana. Tunaambiwa ya kwamba wakati tunainua mikono mbele zake inakuwa dhabihu, nayo maombi yetu inakuwa manukato mema inayoenda mbele za Bwana. Ikiwekwa chupa za dhahabu inawekwa huko, ndiyo inapelekwa mbele zake Bwana kila siku kama ukumbusho wa kwamba watu wake wamemuita na wamemulilia. Akikumbushwa watu wake wamemshukuru, akikumbushwa watu wake wameonekana katika nyumba yake kuleta dhabihu za shukrani, kuleta dhabihu za sifa, kuleta dhabihu za kumuinua Bwana. Enda mbele zake Bwana, umwambie siku ya leo tuko hapa kukwambia asante, kukwambia asante, kukwambia asante. Tangu mwaka uanze Januari, tukawa na Februari, tukawa na Machi, tukawa na Aprili, tukawa na Mei, tukawa na Juni na Julai, tukawa na Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba. Sasa ndio hii Disemba, ni kuisha inaisha, na Bwana amekuwa mwema, Bwana ametulinda, Bwana ametuweka nguvu, Bwana tumemuona katika maisha yetu akitupa afya njema, akipa jamii zetu afya njema, akitulinda katika roho zetu, akitulinda katika mawazo yetu. Bwana wetu umekuwa mwema, Bwana wetu umekuwa mwema, Bwana wetu umekuwa mkarimu, Bwana wetu umekuwa ukitufanyia mema. Asante sana Roho Mtakatifu, tumekuja mbele zako, tumeona mkono wako, tumeona mkono wako, tumeona mkono wako, tumeona mkono wako, tumeona mkono wako Baba, katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea Bwana, sifa zote ni zako, utukufu wote ni wako, nguvu zote na mamlaka yote ni yako Bwana. Ni wewe Bwana umetufanyia hayo, ni wewe Bwana umetupenda na upendo mkuu, ni wewe Bwana umetusingizia neema yako, ni wewe Bwana umetusingizia rehema zako, ni wewe Bwana umetusingizia kibali chako katika maisha yetu. Ewe Mungu wetu, umetufanya mema, umetufanya mema, umetufanya mema mwaka huo wote Bwana. You have done us well. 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 Nĩ ũtwĩkĩte wega Nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani. Zandumu.
Milele.
Tukiwa hapo tumesimama, ningetaka tusomewe the same book of Samuel, First Samuel chapter 2 verse 18 to 21. Wakati Hana na Elikana walitoa dhabihu, wakamsifu Bwana, wakaenda kwao nyumbani. Tuone vile Mungu aliwatendea hao watu wa Mungu. Chapter 2 verse 18 to 21.
Yasema, lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivera ya kitani. Tena mamaye humfanyizia kanzu ndogo na kumleta mwaka kwa mwaka hapo alipokwea pamoja na mumewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. Naye Eli akambariki Elkana na mkewe, akasema, Bwana na akupee uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimu aliloazimiwa Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao. Naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakua mbele za Bwana.
Praise the Lord. Wakati Hana alitimiza nadhiri yake na akaja mbele ya Bwana, akamleta Samueli nyumbani mwa Bwana, akamwacha huko. Tunaona hapa akibarikiwa na Eli, na akaambia Bwana akampa uzao kwa mwanamke huyo, na Biblia yasema ya kwamba kisha wakaenda nyumbani. Huyo Hana ambaye alikuwa hapati watoto, huyo aliyekuwa tasa, huyo ambaye alikuwa anaingiliwa na mke mweza ambaye anaitwa Penina kwa maneno mengi ya kumweka uchungu miaka mingi, Bwana akamkumbuka Hana, akampa wanaume wengine watatu na wasichana wawili, akawa sasa ako na watoto wake tano zaidi ya ule Samueli ambaye alimpatia Bwana. Hivyo ndivyo Bwana hufanya wakati tunamkumbuka, wakati tunakuja mbele zake, wakati tunatimiza nadhiri zetu, wakati tunakuja na dhabihu mbele ya Bwana kumwambia ya kwamba tunatambua ya kwamba ni yeye tu ametufikisha pahali tumefika siku ya leo. Ningetaka sasa kabla tuweze sasa kuketi kuchukua viketi vyetu, ndio tuweze kuhudumiwa na meza ya Bwana, na kutoka hapo tuchukue bahasha zetu, kile umeagisia na moyo wako. Praise the name of the Lord. Whatever you have decided with your heart, uweze kupeana. Praise the name of the Lord. It is a thanksgiving offering. Tuko na bishop wetu, tuko na Pastor Ruben ambaye alikuwa nasi tukianza, hata Pastor Njoroge, tukitaka tuwapatie sikukuu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo hiyo ningesema isitumwe kwa account. Praise the name of the Lord. Let us use to remember those men of God. Bwana asifiwe sana. Tuwapatie sikukuu, wamehusika katika hii huduma. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama uko na kitu pengine uweke namba pale, sijui tutapeana ya ndugu ama Mama Morris, tuipeane pale, tupeane namba ya Mama Morris pale, itumwe kwake kama ni ya simu na kama ni cash uweke kwa bahasha, tutaweza kupata. Kwa hivyo sasa ningeuliza wachungaji wa tuko nao watusaidie kusambaza mkate na kikombe, kwa maana tumeambiwa na Yesu ya kwamba tufanye hivyo ndiyo tumkumbuke. Praise. Ikiwa na mahali usiwahi kusahau Mungu ndiye amekupatia hiyo. Praise the name of the Lord. Pahali popote tuko tuwe tunakumbuka Yesu, tunakumbuka Yesu, tunakumbuka Mungu. Kitu yoyote tuko nacho tunakumbuka ni Mungu. Praise the name of the Lord. So we receive and hold, then we read the word of God, and then we Be able to share together. Tunaweza wekewa kwa screen. Kama uko nayo kwa M-Pesa, andika kwa hiyo bahasha, tutashika zote tuombe pamoja na Bwana atakubariki. Tuwekewe maandiko ya 1 Corinthians 11 verse 23 to 26. Inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana nilivyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitoa mkate. Tuendelee. Naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huyu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hebu tushukuru kwa sababu ya mkate. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa sababu ya huu mkate ambaye umetolewa kama kumbukumbu letu kwetu sisi, ya kwamba ulitoa mwili wako ukapigwa mijereji, ukawekwa juu ya msalaba, ukafanywa dhabihu mbele ya Mungu Baba. Ndiyo magonjwa yetu, ndiyo laana zetu zote zituondokee, ewe Mungu. Twasema asanti Yesu, kwa maana wewe ndiye uliofanya hiyo jambo kwa sababu ya maisha yetu. Tukikula huu mkate twakumbuka hiyo kitendo uliotenda msalabani. Twakukumbuka Yesu Kristo ya kwamba ulinyenyekea hata kuwa wewe ni Mungu, ukawa mwana wa Adamu kama sisi, na tena ukaendelea kunyenyekea hata ile kifo ulikufa, ukafa kifo ile ya msalaba. Twakula mkate tukiwa kwa ushirika kwa ukumbusho huo wako. Ulituambia tukifanya hivyo tufanye ndio tukukumbuke. Katika jina la Yesu tukule mkate pamoja. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hii kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu, tuko na kikombe hapa ambaye neno lako rasema ya kwamba tuwe tunakunywa hii kikombe kwa sababu ya damu iliyomwagwa msalabani, damu ambayo imekuwa msaada kwetu wanadamu, ambaye sisi ni wenye dhambi, na bila damu hakuna kuondolewa kwa dhambi zetu. Ni damu ile Yesu alimwaga msalabani ndiyo iliweza kutuondolea dhambi za maisha yetu. Na kwa hivyo siku ya leo tunao kunywa hii kikombe kama kanisa lako, kama wana wako, kama watu wako, twafanya hii kwa ukumbusho wa hiyo kujitolea kwako Yesu, kukukubali wakudunge na misumari, wakudunge na mkuki, ndiyo damu itoke kwenye mwili wako, na ndiposa Bwana tuweze kupata damu ya kutuondolea dhambi, ya kutulipia dhambi. Siku ya leo tunakunywa kikombe tukiwa ushirika kwa huo ukumbusho, ndiyo iwe dhihirisho ya kwamba sisi tuamini ni damu ya Kristo iliyomwagwa msalabani ndiyo imetuondolea dhambi za maisha yetu. Tufanye hivi, tukunywe kikombe pamoja tunapokumbuka Damu ya Kristo iliyomwagwa kwa sababu ya dhambi zetu. Tukunywe kikombe. Na sasa Bwana, tunaomba, kwa maana ulimwaga damu, dhambi zituondokee, dhambi zote na makosa yetu yote, tunaomba msamaha wako siku hii ya leo, tuwe na maisha mapya tukitoka hapa Bwana. Tena ukatoa mwili wako ndiyo uchapwe michereji, na neno lasema ulichapwa michereji ndiyo tuweze kupona magonjwa yote yaliyo katikati yetu Bwana, tunayatangazia kuondoka katika jina la Yesu, kwa maana mwili wa Kristo ulitolewa ukachapwa mijereji, ukavunjavunjwa, ndiyo mili yetu iweze kupata uponyaji katika jina la Yesu. Magonjwa yote, maradhi yote, mabaya yote yaliyo ndani ya mili yetu iondoke katika jina la Yesu, kwa maana Kristo Yesu mwili wake ndio ulivunjavunjwa, ndio ulikatakatwa, ndio ulidungwa, ndio uliharibiwa, kwa sababu mili yetu iweze kupata uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na tumeamini. Amen. God bless you so much. Let us appreciate the Lord who has given us his table that we may use. Wachungaji walikuwa wanatusaidia, achukue hizo vikombe tuweze kusirudisha yo kutoka hapo, tumalizane na mambo ya offerings na tuchukue bahasha zile tuko nazo tuweze kuzichukua na mikono yetu tuweze kuomba maombi ya baraka, na Mungu atubariki sana. As we finalize with the sisi zote, hiyo bahasha umeshika, ichukue na mkono wako unaotumia, mkono wako wa kulia ama wa kushoto ule unatumia kwa kazi yako, ndio tutangaze baraka. Let us pray. Baba wetu, katika jina la Yesu, tuko na dhabihu mikononi mwetu, dhabihu ya shukurani, dhabihu ya kutambua ya kwamba ni mkono wako umetuinua, ni mkono wako umetubeba mwaka huu, ni mkono wako umetusaidia, ni mkono wako umetujali, ni mkono wako umetupigania, ni mkono wako umetubariki. Bwana Mungu wetu, tuwasema ya kwamba dhabihu tuko nayo ya Thanksgiving tumeinua kwako ewe Bwana, na tunaomba ikubalike mbele zako katika jina la Yesu, kwa maana Baba wetu na Mungu wetu umetufanya mema, umetufanya mema mwaka huo wote Bwana, na tunatambua na tunaleta dhabihu zetu zikubalike kwenye madhabahu yako siku hii ya leo katika jina la Yesu. Tunaomba uwe nasi tunapomalizia mwaka huu, umalizike na baraka, umalizike na nguvu, umalizike na mafanikio, umalizike Bwana Mungu, tukikusifu na tukikuona, hata tunapoungana na familia zetu, isiwe tu ni wakati wa kukula na kukunywa peke yake, ila iwe ni wakati wa kusikania neno lako, wale ambao hawajaokoka kuambia ya kwamba kuna msaada mkuu ndani ya Kristo, kuwashuhudia, kuwa washuhuda kwao katika jina la Yesu. Twakushukuru, ni mema umefanya kwetu Bwana, hata siku ya leo familia ya Patrick na Judy vile umewabariki, twasema ni asanti, kwa maana wewe ni Mungu unaotufikiria na unaotufanya mema. Pokea sifa na shukrani.
Kwa mema umefanya mwaka huo wote na mambo yote mema unaendelea kufanya. Ni asanti katika jina la Yesu tuomba tuamini. Amen. Hebu tulete chochote ume, and the Lord will bless you from his altar that is in the heaven. He will bless your family. He will bless the work of your hands. He will bless your children. He will bless your generation. He will bless you in all that you do, in all that you are involved in. The Lord will be with you. The Lord will strengthen you. The Lord will make a way for you, even where there is no way. The Lord will strengthen you. He will make a way even where there is no way. God bless you. God bless you. Wameenda, wengine hawako, lakini kwa wale wako ni sawa, mkuje. Kutakuwa tu bado na service, but we also agree people may be going home. Tena hata kuna mama anaitwa Mama Siko, sijui yako wapi. Simu, okay, sawa. Mama Siko, usiwe na shida. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu ni mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Ile hakuna shida, ni mtoto, ni lazima aende kama mzazi. The name of the Lord. Na sasa marafiki wake hakuna shida apelekwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hapa it is ACK Nyakihai Parish Murang'a. Oh, sawa. Niyo jina nilikuwa najaribu kukumbuka. Praise the Lord. Nikuambia kanisa, huku ni kuja kwangu. Huku niletea hata ule anakuoa. Simjui. Sawa sawa. That's why ninaongea juu ya mama yako, ni mama yako alikuja. Si ni kweli Mama Siko? Nasema wewe ulikuja kuniambia. Si sawa?